Ya Momba Juma Saidi Irando amewaagiza wafanyabiashara wa mahindi wanaonunua na kuingiza mahindi kutoka Zambia katika soko la Tazara Tunduma kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia wilayani Momba mkoani Songwe waondoke, ikidaiwa eneo hilo si rasmi kufanya biashara hiyo na kutakiwa kwenda kwenye soko la mazao la Majengo linalotambulika kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na watumishi wa serikali katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, wakiwemo waandishi wa habari, mkuu wa wilaya hiyo Juma Saidi Irando amepiga marufuku eneo la Tazara na kusema kuwa si soko halali na kuwa wafanyabiashara wote wa mazao wanatakiwa kwenda kwenye soko elekezi la Majengo, huku hakihitaji eneo hilo kuwa wazi ili kukwepa bidhaa za magendo kupitishwa eneo hilo.
Tuna soko la Tazara ambalo limetokea kuanzishwa kienyeji, lakini tuna soko la kimataifa la mazao lililoko Majengo. Na kwa sababu tunataka kila mfanyabiashara afanye kazi au afanye biashara yake sehemu ambayo inaruhusiwa, na kwa sababu magendo yamekuwepo ni mengi ya kila namna, tumewataka wale wafanyabiashara pale watoke na waende kwenye soko la kimataifa la mazao.
Baada ya maagizo hayo, wafanyabiashara wa mahindi wamesema maamuzi hayo ni ya ukandamizaji kwa kuwa hawakushirikishwa kabla ya kutoa tamko, ambapo mbali na hivyo pia wamelalamikia kuwepo kwa katazo la mahindi kuingizwa nchini, ambapo wamehoji uhalali wa agizo hilo.
Waliokuwa wezi, waliokuwa nani wako hapa. Leo hii watakavyolipiga marufuku au watakavyowafukuza watu hapa, wafanyabiashara hapa tayari wanachokianzisha hapa ni vita. Yanayoingia hapa ni mahindi na sio sumu.
Hapa hii boda hatutoe mazao nje kwa sababu tulishaheshimu tamko la waziri mkuu. Sasa labda tungependa kujua huko juu ili tamko la kutoingiza mazao ndani ni la nani?
Frenki Mwakajoka ni mbunge wa jimbo la Tunduma, amesema serikali iangalie upya katazo hilo kwa kuwa kuwaondoa wafanyabiashara linalenga kukataza mahindi kuingia nchini na kuikosesha mapato nchi, ambapo mpaka sasa ni zaidi ya wafanyabiashara 300 wa Tanzania wamehamia upande wa Zambia.
Nataka niseme tu kwamba kama serikali haitaliangalia jambo hili itakuwa inapoteza uchumi wa nchi. Wala wafanyabiashara wamefukuzwa yale maeneo, na leo wale wafanyabiashara wote wamehamia nao Zambia. Kila wanavyojaribu kuwaharasi hapa Tanzania, wao wanahamia Zambia.
Piga marufuku kupeleka mazao nje kwa maana ya mahindi, lakini haijakataza kuingiza. Lakini watu wafate utaratibu, wafanyabiashara wafate utaratibu unaotakikana.
Kutoka hapa mtaa wa Tazara ambapo ndipo palipo mpaka wa Tanzania na Zambia, mimi ni Ibrahim Yasin wa Channel 10.
Mkuu.